مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya vijana katika masahaba ambao kwamba walikuwa na athari kubwa sana katika dini yetu katika kipindi chao, hali ya kwamba bado ni vijana wadogo wako katika madrasat Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vijana kama hawa ambao kwamba alikuwa na fadhila kubwa juu yao si mwingine ni safirul Islam Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardah. Vijana hawa wote fadhila ya kusilimu kwao na kuenea kwao na kutangaza kwao dini yote yarudi kwa Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Kijana wetu wa leo si mwingine ni kijana ambaye kwamba ndiye wa kwanza kuzaliwa katika maansar baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangu Mtume kugura kutoka Makka kwenda Madina, hakuna kijana yoyote alizaliwa katika maansar kabla ya kijana huyu, yani amezaliwa baada ya Mtume kugura kwa miezi kadhaa, naye si mwingine ni sahabiyun jalil Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir ni katika masahaba ambao kwamba wamebahatika kuzaliwa katika Uislamu, hawakupata zama za ujahilia. Masahaba kama hawa walikuwa wamezaliwa katika Uislamu na walileleka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Nu'man ibn Bashir, babake Bashir ibn Sa'd ibn Tha'laba ibn al-Jullas alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir haitoshi kama babake ni sahaba, bali hata mamake alikuwa ni sahaba. Mamake alikuwa ni ukhti yake Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha. Abdullah ibn Abi Rawaha katika masahaba wakubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba alikuwa ni mjomba wake An-Nu'man ibn Bashir. Unaona familia kama hii, familia ambayo kwamba imekusanyika ndani yake watu wema. Wahakadha, mtu huchagua anaoa wapi na anaolewa kutoka kwa familia gani. Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha ni mjomba wake An-Nu'man ibn Bashir. Mamake An-Nu'man ibn Bashir alipomzaa Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir akamfunika kama ni leso au kama ni kanga, akamtukua akampeleka moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtukua akamfanyia tahnik. Sunna ya tahnik, tumesema tahnik ni kuchukua tende kutia katika mdomo wa mtu mwema, kisha kuitafuna kidogo, kuichukua kuiregesha kwenye kwa mkano ya yule mtoto mchanga, yani anampatia baraka yule mtoto mate ya yule mtu mwema. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akizaliwa atukuliwe, apelekwe kwa mtu mwema, amfanyie tahnik, ili athari ya yule mtu mwema na baraka za yule mtu mwema ziwe zitakuwa kwa yule kijana. Na hii ilikuwa ni sunna yake kwa vijana wote waliozaliwa katika Uislamu, katika maswahaba. Kina Sayyidina Abdullah ibn Zubair wamepata sharaf kama hii, kina Sayyidina Abdullah ibn Abbas wamepata utukufu kama huu. Wote hawa wameleleka katika madrasat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na somo la kwanza ilikuwa ni kufanyiwa tahnik. Hapa ndo tupata kuona umuhimu wa tahnik. Mtoto sasa anazaliwa, hatujui sunna akizaliwa afanywe nini, atakaniwa adhiniwe, haadhiniwi, atakaniwa afanywe tahnik, hafanyiwi. Mtoto anazaliwa siku hiyo hiyo asikiza kelele za manas, madaktari, ni nyimbo, ni kelele, kitu tunachofikiria ni majina, tena majina sampuli sampuli. Hata kuna anayefikiria kutagua jina la sahaba kumpatia mwanawe, la, majina sampuli sampuli mtoto hupatiwa. Mtoto yule tutarajia atainukia katika hali gani? Mtoto ambaye kwamba hakupata sunna za mwanzo za kuzaliwa kwake, akizaliwa adhiniwe, afanyiwe tahnik, atainuka katika mwinuko gani? Ni sisi wazazi ndio tunawaharibu vijana wetu tangu tukiwazaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ni kwamba mtoto akizaliwa anafanyiwa tahnik, anachukua tende anaitia katika mdomo wake, anaipaka mate, uma uma kidogo ama anaitafuna tafuna kidogo, kisha anairegesha kwenye kanwa ya yule mtoto mdogo ama mtoto mchanga, kama kumpatia baraka, kuwa mate ya kwanza iliyoingia katika mdomo wake ama kitu cha kwanza kilioingia katika mdomo wake ni mate ya mtu mwema ambaye kwamba hapa kwa masahaba alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Nu'man ibn Bashir baada ya kupata utukufu wa kufanywa tahnik na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mamake ambaye kwamba ni dada yake Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha akamuomba Mtume akamwambia, muombe dua mwanangu huu apate umri mwingi, apate na mali mingi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia, haikutoshelezi wewe awe kama mjomba wake, an yaisha hamidan wa yuqtala shahidan wa yadkhul aljanna. Haikutoshelezi wewe awe kama mjomba wake, aishi maisha mazuri, an yaisha hamidan, awe atakufa shahid na awe ataingia peponi. Hizi ni bishara tatu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemwombea Sayyidina Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu wardah. Na tunajua kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mustajab moja kwa moja, hakuna namna itarudi dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona Nu'man bin Bashir anainukia mwinuko mzuri, mwinuko mema ambao kwamba vijana wa leo na kesho wanahitaji kupata mwamko kama huo na mwinuko kama huo na malezi kama hayo. Sayyidina Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu wardah alilelewa katika mji wa Madina na mamake na babake. Alilelewa katika mji wa Madina, akawa ni mwenye kusoma kwa Mtume, amelazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akifariki alikuwa na miaka 9 Sayyidina Nu'man bin Bashir. Sayyidina Nu'man bin Bashir yeye na Sayyidina Abdullah ibn Zubair ni marika, wanapishana miezi kadhaa, miezi 6, 5 wa hakadha. Sayyidina Abdullah ibn Zubair alipoulizwa Nu'man ibn Bashir, na wewe nani mkubwa? Akasema Nu'man ni mkubwa wangu kwa miezi 6. Sayyidina Nu'man ibn Bashir pamoja na udogo wake, pamoja na utoto wake, hakuacha kwamba ataka kusoma na kujua mengi kutoka kwa Mtume. Na hii ni risala kwa vijana ambao kwamba ni wadogo, miaka 9, miaka 10, miaka 15. Tuko wapi sisi na dini ya Mtume? Tuko wapi na Qur'ani ya Mola? Tuko wapi na hadith za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, tuwalea vipi vijana wetu? Sayyidina Nu'man ibn Bashir ni sahaba ambaye kwamba tukisoma tu kitabu cha kwanza katika hadithi mimi na wewe cha Arbaun an-Nawawiyya, tunaona hadithi yake inatangulia katika hadithi ya 4 ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam An-Nu'man ibn Bashir anaipokea kutoka kwa Mtume akisema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Anaona Mtume anaeleza, anasema innal halala bayyinun, hakika uhalali uko wazi, wa innal harama bayyinun, hakika uharamu uko wazi. Hii ni hadithi anatupokea An-Nu'man ibn Bashir akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 8, miaka 9. Mimi na wewe leo tuko watu wazima ndio tunapokea hadithi kama hii na tunajifunza hadithi kama hii. Walikuwa wapi vijana wetu walipokuwa miaka 9, miaka 8? Walikuwa na interest gani na dini ya Mola? Walikuwa na interest gani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumewaelekeza vipi katika mwelekeo kama huu? Hadithi kama hii ambayo kwamba ndio hadithi aliyopokea Nu'man bin Bashir, Mtume akieleza kwamba halali iko wazi, haramu iko wazi, ndani yake katikati baina ya halali na haramu kuna mambo bainahuma umurun mutashabihat, mambo ambayo kwamba ni yenye kuchanganya, mtu hatambui ni halali ama hatambui ni haramu, mna shaka ndani yake, hayako wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia mwelekezo, hajatuacha tu hivi hivi kwamba madamu hatuko wazi, hatujui ni halali ni haramu, tufanyeje? Mtume ashatupatia mwelekeo, tufanyeje? Mtume anatuambia, asema faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi, ambaye kwamba mtu ambaye kwamba atakuwa ameepuka masala ya shubha, itakuwa amehifadhi dini yake na sharafu yake. Waman waqa'a fil mushtabahat, yule ambaye kwamba ataangukia katika mambo ya shubha, waqa'a fil haram, atakuwa ameangukia katika mambo ya haram. Kwa nini? Mtume anatupatia mfano. Angalia Mtume katika mafunzo yake ajua kufundisha kwa mifano. Anasema ni karai, Waarabu wakwambia bilmithal yattadihu almaqal, kwa mfano hueleweka yale maneno. Mtume ameeleza kwamba mtu atakayeanguka katika shubha, katika masala ya shubha, ameanguka katika haram.
Lakini hakuacha hivyo tu ikawa ni mambo mushkil, la, akaeleza akasema ni karai yar'a haula alhima, ni kama mfano wa mchungaji anachunga katika karibu ya mapambizoni mwa malisho yake. Karai yar'a haula alhima au shaka an yaqa'a fihi, ni kama maana ule mbuzi, ule mchungaji akichukua mbuzi wake akiweka pambizoni mwa malisho yake, pambizoni mwa sehemu yake ambayo kwamba yualisha, yule mbuzi bila shaka ni rahisi kuanguka katika sehemu ambayo kwamba si yake, akawa anakula chakula si chake, akawa anaanguka yule mtu mchungaji katika haramu. Na namna hiyo hiyo ukiwa wewe una lisha katika sehemu za shubha, ikiwa wewe kazi yako ni kuchukua mambo ambayo kwamba ni mushtabahat, basi ni rahisi kwako wewe kuangukia katika masala ya haram. Saidina Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu warda amesoma kwa Mtume, akatuletea hadith kadha wa kadha kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, katika hadithi ambayo kwamba mimi na wewe katika vijana na mimi na wewe katika wazazi tunahitaji sana kulea jamii yetu katika malezi mazuri, malezi ya uadilifu. Ni hadithi ya babake An-Nu'man ibn Bashir. Bashir anakuja kwa Mtume, Saidina Nu'man aeleza asema, babangu anitukua akanipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamueleza Mtume kwamba amenipatia mimi zawadi ya kijana ghulam, yani mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, An-Nu'man ibn Bashir babake amwambia Mtume, nimemzawidi huyu Nu'man mtumwa, basi kuwa shahidi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla hajatoa ushahidi, kabla hajakubali kuwa shahidi, amuuliza Bashir, akullu waladika nahaltahu mithla hadha, watoto wako wote umewapatia zawadi kama huyu Nu'man? Akamwambia la ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi fardudhu, regesha zawadi kama hiyo, usimpatie mmoja hujampatia mwingine. Fa inni la ashhadu ala aljawr, hakika yangu mimi sishuhudii dhulma. Haya ndio malezi Mtume alimlea Nu'man bin Bashir tangu mdogo, akawa anaona vipi Mtume anamkataza dhulma hata kama ni kwa manufaa yake. Ndio maana ukamwona Nu'man ibn Bashir anainukia mwinuko wa uadilifu, mwinuko wa usawa, mwinuko wa kutafuta haki. Saidina Nu'man ibn Bashir alikuwa ni wali katika mji wa Kufa, alikuwa ni wali katika mji wa Hims. Kote alikuwa akihukumu kwa uadilifu, alikuwa akihukumu kwa mafunzo aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Saidina Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu warda, katika visa vinavyopigwa katika wilaya wake na wakati wa utawala wake ni kwamba alimjia yeye Asha Hamdan. Huyu alikuwa ni rafiki yake kutoka mji wa Iraq. Alikuja kwake akamuuliza Saidina Nu'man, akamuuliza umekuja kutafuta nini? Akamwambia nimekuja kukuunga kizazi na nimekuja kutaka kwako unilipie deni langu. Saidina Nu'man ibn Bashir hapo ni wali Hims, ni kiongozi wa mji wa Hims katika mji wa Sham. Alikuwa aweza atukue mali ya Baitul Mal ampatie, alikuwa aweza atukue mali ya haramu ya watu ampatie aondoke, la kama vile viongozi wetu wanavyofanya kwa masiku ya sasa. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu ameleleka kwa uadilifu. Ameona vipi Mtume akimkataza babake kumwafanyia dhulma kati ya watoto kando na raia ambao kwamba ni wengi na ni wa kutawanyika. Saidina Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhu warda amwambia, mimi siwezi kukulipia deni lako, lakini naweza nikawaambia jamaa hawa watu walioko katika mji kama huu, nikawazungumzia, nikawaomba wakusaidie. Akainuka na alikuwa akisifika Saidina Nu'man Bashir, alikuwa ni fasih katika khutba zake, katika mazungumzo yake alikuwa akitoa khutba, khutba inatoka kwa ufasaha, watu wanasikiliza, wanapulika, wanakuwa makini sana katika kusikiza maneno yake. Akainuka Saidina Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu warda akawaambia, inna hadha ibn ammikum min al-Iraq wa huwa mustarshidukum au wa huwa mustarfidukum, huyu ni ibn ammi yenu ametoka katika mji wa Iraq, amekuja atafuta ugeni kwenu, atafuta hidaya kwenu, atafuta uongofu kwenu, atafuta kusaidiwa kwenu. Fama tarauna, muonaje? Watu kama hao katika mji wa Hims walikuwa wengi ni watu wa Yemen. Akawauliza muonaje? Wale moja kwa moja wakasimama wakawaambia, ihtakim lana fi amwalina, fanya hukumu wewe, tuhukumie katika mali yetu, wewe sema tumpe ngapi tutampa. Saidina Nu'man ibn Bashir akamwambia, la, sitasema chochote mimi, sitatoa hukumu yoyote nyinyi, ni nyinyi wenyewe museme. Wale raia wa sehemu kama hiyo wote wakasema, hakamna min amwalina kulla rajulin dinaraini, tumejihukumia katika mali yetu kila mtu dinari mbili. Na hao watu walikuwa ni watu 20,000, na huyu mtu alikuwa anadaiwa 20,000 dinar, na hawa watu walikuwa ni watu 20,000, wote wakasema kila mtu kati yetu sisi atatoa dinari 2, zikawa ni dinari 40,000. Ametunikiwa Asha Hamdan, akitoka ametoka na deni lake ameshaweza kulipa na mali ya ziada. Hivi ndivyo alivyokuwa akihukumu Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Nu'man ibn Bashir alitupokelea hadith nyingi sana katika kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika hadithi za muhimu zitakazo kukokotezwa na kuzungumziwa kwa wingi ni hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akisema Rasulullah, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kutembeleana kwao, katika kushikamana kwao, kamathali aljasadi alwahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Angalia sahaba kijana anayepokea hadithi kama hii anakuwa ameleleka na malezi gani na misingi gani? Sisi kama vijana katika jamii ya Kiislamu tutakana hii hadithi tuiweke nusba ayunina, tuiweke kwenye macho yetu, tutambua kwamba madamu huu ni Muislamu mwenzangu, lazima mimi na yeye ni kama mwili mmoja. Mtume anapiga mfano, anasema mathalul mu'minina, mfano wa Waislamu wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, kama mathalil jasadil wahid, ni kana mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, pindi kiwiliwili kimoja kikiwa kinashtaki, kinalalamika, kinaumwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, mwili wote unabaki ukiwa nao ni wenye kukesha na kupata homa kwa ajili ya kiungo kimoja. Na hivi ndivyo waumini watakikana, sio kutesana sisi kwa sisi, kutiliana fitna sisi kwa sisi, kupigana sisi kwa sisi, kuchocheana sisi kwa sisi. La, hii si sifa ya waumini, sifa ya vijana wa Mtume ambao kwamba wametoka katika madrasa Muhammad, walikuwa wamelelewa kwamba waumini ni kitu kimoja. Huyu akiumia wote wanakuwa ni wenye kunungunika na yeye, kuwa na hamu na yeye, kujaribu kumsaidia yeye, madamu ni mu'min, ni Muislamu mwenzake. Haya ndiyo malezi ambao kwamba tutatukua kutoka kwa kiigizo chema kwetu ambaye kwamba ni An-Nu'man ibn Bashir katika kipindi chetu cha leo. Hawa vijana wote kila mmoja ametupigia mfano katika misingi mema na malezi mema ambayo kwamba wamelelewa na kukulia nayo. Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu arda alifariki baada ya Yazid ibn Muawiya kufariki. Yazid ibn Muawiya alipofariki, Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir alimpatia bai'a Sayyidina Abdullah ibn Zubair alipokuwa ndo khalifa katika mji wa Hijaz. Sayyidina Nu'man Bashir bai'a yake alimpatia Abdullah ibn Zubair. Hapo ndo ikatoka fitna ya wakati wa Marwan ibn al-Hakam, akaenda Khalid ibn Ali ibn Khali al-Kulai, akaenda akamfuata Sayyidina Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu arda, akamuua kwa sababu ya kwamba fitna zile zilizokuwa wakati wa masahaba. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni tasdiqan liqauli Rasulillah, ni kwamba ni kusadikisha maneno ya Mtume aliposema kwamba atakufa shahidi. Mtume amesema ataishi maisha mazuri, atakufa shahidi na atakuwa katika watu wa peponi. Haya mawili tumeyaona, ameishi vizuri katika dunia yake, amefariki shahidi, na taban dua ya Mtume haitoanguka, atakuwa ni katika watu wa peponi. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuwaiga masahaba kama hawa na kuiga vijana kama hawa katika maisha yetu, katika mfumo wa maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio Mtume na Mola ametuambia tuwaige, ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا؟